Waziri wa mambo ya ndani wa Iran amefanya vikao vya ngazi za juu na wapatanishi wa mzozo kati ya nchi yake na Marekani nchini Pakistan hivi leo, wakati juhudi za kidiplomasia kukomesha makabiliano mapya ya kijeshi kati ya Washington na Tehran zikiendelea. Hayo yanajiri wakati Kuwait na Bahrain zikishambuliwa tena na makombora kutoka Iran yanayolenga kambi za kijeshi za Marekani. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Iskandar Momeni alikutana hivi leo mjini Islamabad na waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif na mwenzake wa mambo ya ndani Mohsin Naqvi kujadiliana juhudi za kupatikana amani. Lakini mazungumzo yake makubwa na muhimu kabisa yalikuwa ni yale aliyofanya na mkuu wa majeshi wa Pakistan Asim Munir, ambaye anatajwa kubeba jukumu kubwa kabisa kwenye mazungumzo yaliyozaa makubaliano ya mpito kati ya Marekani na Iran yaliyosainiwa mwezi Juni. Chanzo kimoja cha diplomasia kimeliambia shirika la habari la Ujerumani DPA, na hapa na kinukuu: Pakistan sasa imeanza tena kubeba jukumu lake la upatanishi ili kuzuia vita hivi visisambae, mwisho wa kunukuu. Bado hakujawa taarifa za kina juu ya kile hasa kilichozungumzwa kwenye vikao hivi vya Momeni, lakini chanzo kingine cha kijasusi kimesema Pakistan imekuwa ikiunganisha juhudi zake za upatanishi na sharti kwamba mara hii ni jeshi la walinda mapinduzi la Iran IRGC ndilo pekee linalopaswa kutangaza kuufungua tena mlango bahari wa Hormuz na sio Marekani. Chanzo hicho kimeongeza, na hapa na kinukuu: hapana shaka wataheshimu maneno yao ikiwa tu ni wao wenyewe ndio waliowatangaza, mwisho wa kunukuu. Mnamo mwezi Juni, IRGC walizishambulia meli zilizojaribu kupita kwenye njia ambayo haikuziidhinisha kwenye mlango bahari huo ambao unategemewa na ulimwengu kupitisha takribani robo moja ya mafuta na gesi yote inayotumika duniani. Momeni ni afisa wa kwanza wa ngazi za juu wa Iran kuitembelea Pakistan tangu makubaliano hayo yalipovunjwa na Marekani kufuatia Rais Trump kuamuru mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu na kuyatangaza makubaliano hayo kuwa yamekufa mapema mwezi huu. Kwa siku 10 mfululizo, Marekani imekuwa ikiishambulia Iran kila siku, nayo Iran imekuwa ikijibu kwa kuzishambulia kambi na shabaha za kijeshi za Marekani kwenye mataifa ya Ghuba na Uajemi. Habari za hivi punde zinasema ving'ora vya hadhari vimesikika nchini Bahrain na Kuwait hivi leo kufuatia mashambulizi mapya ya Iran jioni hii. Awali Kuwait ilisema mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo yalikuwa yameharibu mitambo ya kusafishia maji na pia vinu vya umeme. Mataifa hayo mawili yana kambi kubwa za kijeshi za Marekani ambazo Iran inadai kwamba zimekuwa zikitumika kuishambulia. Mbali na mataifa hayo, mgogoro huo unatishia sasa kuitumbukiza pia Saudi Arabia, mshirika muhimu wa Pakistan, baada ya wanamgambo wa Kihuthi nchini Yemen kutangaza rasmi mzingiro wa baharini dhidi ya meli za kibiashara za Saudia. Wahuthi wametangaza uamuzi huo kufuatia kushambuliwa kwa uwanja wa ndege wa Sanaa na maeneo mengine wiki iliyopita, mashambulizi ambayo wanadai yalifanywa kutokea nchini Saudi Arabia.
Ni ripoti yake Mohamed Khelef hiyo. Wanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka mataifa wanachama wa jumuiya ya nchi za kusini mashariki mwa Asia, ASEAN, wameanza mkutano wao nchini Ufilipino ambao umegubikwa na ajenda ya mgogoro uliozuka upya huko Mashariki ya Kati. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, Sergei Lavrov wa Urusi na Wang Yi wa China ni miongoni mwa wanadiplomasia wa ngazi za juu wanaoshiriki mkutano huo siku 3 unaofanyika mjini Manila. Suala la matatizo kuhusu usalama linatarajiwa kuhodhi mkutano huo na hasa kufuatia vita vya Mashariki ya Kati na wito wa kufunguliwa kikamilifu mlango bahari wa Hormuz sambamba na mvutano kuhusu bahari ya kusini mwa China. Katika ufunguzi wa mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufilipino Maria Lazaro alisisitiza juu ya umuhimu wa kuwekwa mshikamano kutatua masuala ya changamoto za usalama kwenye kanda hiyo na kimataifa.
Excellencies, I wish to underscore that in the current
Waheshimiwa, ningependa kusisitiza kwamba katika hali ya sasa ya sura ya kisiasa ya migawanyiko ya kikanda na kimaeneo, hakuna taifa linaloweza kusimama peke yake. Kipindi chote cha historia ya mwanadamu tumejifunza kwamba safari zenye mafanikio makubwa ni zile za ushirikiano kwa malengo sawa ya kuheshimiana na kuaminiana, sambamba na kuwa na mitizamo sawa. Ni lazima tuendelee na safari hii ya kuwa pamoja, kwa sababu ushirikiano sio tena suala la chaguo, ni hitaji muhimu la kimkakati.
It is a strategic necessity.
Kabla hata ya mkutano, kilifanyika kikao cha faragha cha mawaziri wa mataifa wanachama wa jumuiya ya ASEAN kabla ya kutoka na tamko la pamoja baadaye lililotoa mwito wa kusitishwa mara moja kwa vita Mashariki ya Kati na kufunguliwa kikamilifu.
Kikamilifu kwa mlango bahari wa Hormuz. Tamko hilo limeelezea wasiwasi mkubwa ulioko miongoni mwa mataifa wanachama wa ASEAN kuhusu kubadilika kwa kasi kwa hali ya Mashariki ya Kati na hasa hasa kuibuka upya kwa vita vikali vinavyoihusisha Marekani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mataifa hayo ya kusini mashariki mwa Asia yanategemea kwa kiasi kikubwa mafuta na gesi kutoka mataifa ya Mashariki ya Kati na yamekumbwa na upungufu mkubwa wa usambazaji wa nishati huku bei zikipanda kwa kiwango cha kutisha kutokana na vita vya Iran. Mgogoro huo wa Mashariki ya Kati, usalama na masuala ya kiuchumi yatajadiliwa zaidi kesho Jumatano na viongozi wanaoshiriki wakiwemo kutoka Umoja wa Ulaya. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani, China na Urusi bado hawajasema waziwazi ikiwa kuna mipango yoyote ya kufanyika mkutano baina yao wa pembezoni, ingawa ikiwa itatokea basi itakuwa ni mkutano wa kwanza wa ngazi za juu kati ya Marekani na China tangu Rais Donald Trump alipokwenda Beijing mwezi Mei kwa mazungumzo na Rais Xi Jinping yaliyojikita katika suala la vita ya Marekani na Israel dhidi ya Iran, biashara na mzozo wa Taiwan miongoni mwa mengine.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na huko barani Afrika, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Johann Wadephul yuko katika ziara ya siku 4 barani humo, ambapo ziara hiyo ameianzia Nouakchott, Mauritania, na leo hii anaelekea Abuja, Nigeria. Hii si mara ya kwanza kwa Wadephul kuizuru Afrika mwaka huu. Na ili kufahamu umuhimu wa ziara hii, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Harrison Mulima, na kwanza alikuwa na haya kusema.
Ziara hii ina umuhimu mkubwa kwa sababu ukiangalia hata nchi zenyewe alizochagua, kwa mfano ni amechagua katika pande tofauti tofauti za Afrika. Tunaona kabisa kwamba kwa mfano hiyo Mauritania, hapo anakuwa anaenda katika eneo la Sahel. Ukiangalia kwa mfano Nigeria, anakuwa anaenda katika nchi ambayo iko Afrika ya Magharibi, na ukiangalia Afrika Kusini pia anaenda nchi ambayo ipo kusini mwa Afrika. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani Afrika ilivyo na umuhimu mkubwa. Na hii sasa hivi ni mara ya tatu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Januari alipoenda Ethiopia na Kenya, alafu pia Aprili akaenda Morocco. Kwa hiyo inaonekana Afrika imechukua umuhimu mkubwa.
Na kabla hatujafika mbali, mchango wa Ujerumani katika usalama wa Sahel ni gani?
Ujerumani imekuwa na mchango mkubwa katika usalama wa Sahel. Kama tunavyofahamu, Sahel ni eneo ambalo halina utulivu, na kama tunavyofahamu Ulaya, eneo hili lisipokuwa na utulivu, Ulaya inaona kama kutakuwa na wahamiaji wengi kutoka nchi hizo, kwa maana ya wakimbizi wanaokimbia vita. Kwa hiyo Ujerumani imekuwa ikijihusisha katika hizi harakati za usalama wa Sahel, na kumekuwa na miradi mbalimbali ikiendelea kule katika eneo la Sahel. Tukumbuke Ujerumani ilipeleka wanajeshi katika eneo la Sahel ambao walikuwa wanatumika sana na Umoja wa Ulaya katika kufundisha mafunzo ya kijeshi wanajeshi wa eneo hilo la Sahel, kwamba nchi za Ulaya zimekuwa zikubaliki sana katika eneo hilo la Sahel. Kwa hiyo hii inafanya harakati za Ujerumani katika kuchangia amani katika eneo la Sahel kuwa ngumu.
Na mtu anaweza kujiuliza, Magharibi ina nia ya kweli ya kumaliza masuala ya itikadi kali huko Sahel? Kwa sababu wengine wanasema kwamba wangekuwa na nia ya kweli mambo haya yangekuwa yamekwisha, au ni vipi?
Za Magharibi nadhani kama nia ipo, kama nilivyosema hapo awali kwamba nchi hizi hususan nchi za Ulaya zinaona kama Sahel ni eneo ambalo lina usalama wake pia unachangia katika bara la Ulaya kuhusu hususan kuelekea wakimbizi, kwamba kunapokuwa hamna amani kule, basi wanaogopa kwamba wakimbizi wengi watakuja. Kwa hiyo hamu hiyo ya kuleta amani katika eneo hilo wanayo, ila tatizo yanapoingilia mambo mengine. Tunafahamu kabisa kwamba nchi za Ulaya pia zinaangalia resources. Kwa hiyo wanavyoenda kupeleka amani, lakini pia kuna madini kama ya urani kule Niger, na kuna resources zingine katika nchi za Sahel. Kwa hiyo hii kuunganisha amani na masuala ya kiuchumi ndio inafanya sasa hizi nchi za Ulaya saa nyingine zinakuwa zinashindwa kama kukubalika na katika eneo hilo la Sahel, na ndio maana tukumbuke kabisa kwamba hata Ufaransa kwa mfano, mkoloni wa zamani Wa nchi hizo nyingi za Sahel ilifukuzwa katika nchi hizo. Kwa hiyo nia ipo, lakini tatizo ni kwamba hizi nchi za Ulaya pia zina maslahi mengi, sio tu amani.
Alikuwa ni Dr. Harrison Mwilima.